Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Songo mbona wewe mobali na ngai.
Kính mời tiến hành lấy mẫu lần 2 đối với gói thứ hai bằng máy Raman.
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu ni kupashe. Naam, katika story ambazo zimekuwa zikisambaa the whole week ni kana kwamba Mkenya ambaye alikuwa amefungwa katika nchi ya Vietnam, so mwingine mbali ni Margaret Nduta. Mambo yanaonekana hivi sasa hayapo sawa, manake hatujapata official statement kutoka kwa delegates ambao walipata kutumwa na taifa la Kenya na pia Rais William Samoei Ruto ambao bado hawajatufeed na information yoyote. Katika mambo ambayo yanasemekana hivi sasa ni kana kwamba embassy ya kutokea pale Vietnamese walipata kutoa official statement kana kwamba they don't talk with their laws, na yeyote ambaye anapatikana katika the wrong side of the law, hakika lazima apate kuhukumiwa kifungo na they don't joke with it. Katika speculation wa Kenya wamekuwa wakisema kana kwamba kuna uwezekano Margaret Nduta akawa amepata kuhukumiwa kifungo, manake hatujapata statement yoyote kutoka kwa ofisi. Na hivi sasa katika statement ambayo Margaret Nduta mwenyewe alipata kuissue ambayo ilikuwa in form of a voice note ambayo nitakuwa nikikuwekea mbele, utapata kuisikia na jinsi mambo yalivyokuwa yakisambaa. Katika statement ambayo ingine imepata kufichuka hivi juzi ni kana kwamba agency ambayo ilikuwa ikimshughulikia Margaret Nduta ni ya boyfriend wake Rish Kamunge, ambaye pia ni msichana ambaye amekuwa akifanya kazi za kusafirisha Wakenya na kuwapeleka katika nchi za ugenini ndiposa wapata kupata kazi, na amekuwa akikumbwa na utata mwingi sana haswa katika kazi yake ya usafirishaji. Na hivi sasa mambo yakizidi kuchemka, Wakenya wamepata kuomba yeyote ambaye atakuwa na statement kuhusiana na jinsi jambo hilo linavyoweza kutatuliwa, tafadhali apate ku reach out kwa government au aingie katika TikTok apate kuwajulisha watu wengi, na yeyote ambaye ako na njia atapata kuifikisha the relevant statement to the relevant authorities. Tazama video hii ya watu tofauti tofauti wakipata kuchambua histori yake Margaret Nduta. Usisahau kusubscribe.
Guys, wa Kenya tuache kudanganyana hapa na kudanganyana na kujidanganya. Nduta alishanyongwa. Nduta alishanyongwa. Na nataka unisikize na unisikize vizuri. Na nikupee hizi detail. Hii kitu iliandikwa jana kutoka for the government of Vietnam. Nataka tu review na wewe na uisome vizuri sana. Uisome vizuri sana. Na ujue Nduta alishauawa jana. Na nikuambie kwa nini. Hebu soma kwanza hii kitu wameandika hapa. We understand that you are sympathize with your citizen. Sasa ndio hii ukweli hapa. Our stand and law on drugs and corruption are severe. Mwenye ile historia severe hiyo ni aina msamaha. They apply full to everyone who break them, including our own Vietnamese. As leader of Vietnam, I don't interfere them. Court sentence even Vietnam drugs dealer. It is not matter of citizenship, but it is a matter of the killer substance you are bring to our children. Ni nini muelewi hapo wadau? So guys, iko hivi, Nduta alishauawa. Hii video ina trend ikionekana Nduta amevalishwa jana, alikuwa amevalishwa magwanda rasmi ya kupelekwa kunyongwa. That is the last video yenye ilionyeshwa Nduta amenyongwa. Na ukumbuke hii report ama hii message ilitumwa na kutoka huko Vietnam ilikuja saa 3 na Nduta alikuwa ananyongwa saa 2:30. So guys, iko hivi. Unajua hata kwa sheria za Vietnam na wale wananyongwa kwa kawaida huwa familia inakuwa hapo kwa sababu ya nini? Ya kunyongwa. Lakini Nduta inasemekana alikuwa ameambiana huko Vietnam hana familia. Unaona, unaelewa?
Alikuwa ameambiana Vietnam, ile mtu unashikwanga unaambiwa kuna wazazi, kuna nini, kuna relative, unasema wewe una, kwa sababu Nduta alikuwa amejua hii deal amecheza ni kabaya, alicheza kabaya. Unaona? Sasa hapo ndo maana Nduta hakuwa amesema ako na familia yenye ingeenda kuwitness yeye akinyongwa. Lakini guys, umesoma hiyo story na mimi na ukaelewa venye government yenyewe inasema kwamba hawa iwe ni raia wao mwenyewe mu Vietnam ama iwe ni raia yoyote, hawawezi enda against their law. As long as wewe ni corruption ama drug dealer, lazima unyongwe. Mnanielewa watu wangu? Hivyo ndo iko. So Nduta ni alinyongwa, ni serikali tu. Hata ukisikia serikali ya Kenya ikitoa ka statement kadogo ikisema ati hiyo kesi ya Nduta ni ngumu, they already know, wanajua kitambo huyu msichana ashanyongwa na mambo imeisha. Mambo ishaisha hivyo. Mpende msipende, najua mtanirusha mamawe mseme oh sijui nini, lakini mimi nawaambia reality. Na kama uko na uwezo unaweza save hii video, siku yenye ukweli itakuja utaniambia, utakuja uniprovie. Nduta alishanyongwa. Juu once umevalishwa hiyo nguo, hiyo nguo itolewangi kwa mwili. Na umesikia vizuri hapo kwa barua ikisema they cannot go against their law. Unasikia? They cannot go against nini? Their law. Hapo si Kenya, si Afrika, si Kenya ati mtu anaundanga sheria alafu we mwenyewe unaivunja. Huko wanafuata sheria zao. As long as we ni drug dealer, as long as we ni corrupt. Kuna bilionea fulani ashainyongwa huko Vietnam na alikuwa bilionea na akanyongwa juu ya corrupt na alikuwa kiongozi. So guys, Nduta Macharia ashanyongwa, mambo imeisha, hiyo imeisha. Nduta ashanyongwa. Na ndio unasikia saa hizi watu wanaanza kutafuta huyu mama anaitwa nani? Huyu mama mwenye alikuwa anaingiliwa juzi kwa nini wakisema yeye anapelekanga watu huko wanang'olewa masehemu zao. Unaona? Ndio maana unaona anatafutwa. So Nduta ujue tu ashanyongwa. Hakuna chingine. Hiyo ilishatendeka. Ni watu hapa wanafungwa macho ati oh sijui serikali wanatu confuse hapa na viongozi ati serikali ishaongea. Hakuna serikali imeongea. Hakuna Ruto ameongea. Hakuna Uhuru ameongea. That's why unaona hata familia saizi hakuna ripoti yote familia imetoa. Kwa nini? Juu wanajua mambo ishaisha. Ishatendeka, ishatendeka. Ingekuwa in fact kuna story inaendelea ati sijui Nduta sijui ameahirishwa, tungeiona kwa ma TV, kwa Citizen ama kwa TV zingine za national. Ingekuwa imesha update hiyo maneno jana, hata saa 3 wamesema serikali ya nini imetoa ripoti, ameahirishwa, amesongeshewa. Hii ni vitu inascriptiwa, ni vitu inaandikwa, ni vitu inasemekana tu kutufumba macho tuone ni kama Nduta amesongeshewa siku. Hiyo kitu ijoi happen kwa Vietnam, ijawahi. In fact wamenyonga paka watu wa Amerika wenyewe wa US, wakina mali Obama ako, lakini hakuna kitu wanafanya. So Kenya mtu mmoja. So hiyo kitu isha happen. Sasa ni Kenya ibaki government na hii familia ya kina Nduta iseme huyo nani, huyo sijui Njoroge huyo ni nani, atafutwe kama ni broker na kama na deal na hawa mama hawa wakora, atafutwe ndo ashikwe. Guys, nimesahau kukuambia usubscribe.